Hatimaye Harmonize ameamua kujivika kitanzi. Moja kati ya vitu ambavyo wengi wamekuwa wakivizungumza kwenye mitandao ya kijamii ni kile ambacho kinaonekana kwa sasa kati ya Harmonize pamoja na KAJALA. Tunafahamu penzi limerudi, na nikuulize tu wewe mtazamaji, unaweza ukaniambia hapo kwenye sehemu ya comment kama unaiona hii ndoto ya Harmonize pamoja na KAJALA ya kuwa mke na mume. Je, ni kapo sahihi kwa sasa kufikia hatua ya kuvishana pete, kufikia hatua ya kufunga pingu za maisha, kufikia hatua ambayo itakuwa ni hatua nzito sana? Lakini maswali mengi yamekuwa ni kwamba KAJALA ni mtoto wa Kikristo, lakini pia Harmonize ni mtoto wa Kiislamu, na wengi tunafahamu kwamba siku zote mwanamume ndio huwa kichwa cha familia, na tunaambiwa kwamba mwanamke atawaacha wazazi wake na atafuata kile ambacho mwanamume wake ameamua kukifanya. Sasa kwa KAJALA ataamua kuachana na dini ya Ukristo na kuamua kuwa Muislamu. Haya ndio maswali ambayo unatakiwa ujiulize, lakini pia utayafahamu hapa kupitia sehemu sahihi kabisa ya Bongo Touch. Lakini pia nikukumbushe kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya Instagram, Facebook huko. Unaweza ukatupitia kwenye mitandao yote, sisi tunafanya vizuri sana. So Instagram kama Bongo Touch, lakini pia YouTube hapa ukisubscribe tunatumia tu hili jina letu la Bongo Touch. Sasa bwana, kama ambavyo unaiona hiyo video hapo mwanzoni, video inaonyesha pete ambazo tumeambiwa gharama zake ni milioni 6. Tunaweza tukasema ni zaidi ya milioni 6 kutokana na tunafahamu watu wengi wanapenda kuongeza sifuri, lakini kwa mujibu wa mnunuzi mwenyewe ambaye ni Harmonize anakuambia hii ni gold, gold yenyewe kabisa, yani so fake. Unajua kulikuwa kuna upinzani mkubwa sana, nani ambaye anavaa vitu ambavyo ni fake na nani ambaye anavaa vitu original. Sasa kwa sasa Harmonize ameamua kuvuka mipaka, kaenda mbali zaidi, kaamua kununua pete ya gharama kubwa sana. Hasa hii ni pete ya uchumba ya Harmonize pamoja na KAJALA ambayo atavalishwa KAJALA, au ni pete kwa ajili ya urembo? Wengi wamekuwa wakijiuliza hilo pia, lakini tunafahamu muda mwingi wanaume huwa wanafanya surprise kuwavisha pete wanawake ambao wanataka kufunga nao ndoa. Inakuwaga ni surprise, yani mwanamke anakuwa hajui, hajawekewa chochote, labda Instagram na vitu kama hivyo. Lakini hiki ambacho amekionyesha Harmonize na dhumuni lake kubwa ni kufikia hatua kubwa zaidi akiwa na KAJALA. Maswali ni mengi sana ikiwa hii kapo inafaa kufikia kwenye hatua za harusi. Unaweza ukaniambia pia kwenye sehemu ya comment hapo, ukatoa maoni yako, tukaenda sawa kabisa. Tumeziona gari ambazo Harmonize alikuwa anambembeleza KAJALA aweze kuzikubali, na KAJALA ameshakubali range zote mbili na kwa sasa anazitumia vizuri kabisa. Lakini pia tunamuona KAJALA movement za yeye kuwepo nyumbani kwa Harmonize hazikauki. Mahaba yamekuwa mazito sana, mahaba ambayo yana tafsiri kubwa sana kwa Harmonize lakini pia kwa KAJALA. Na kitu kikubwa zaidi ambacho unatakiwa kufahamu ni kwamba Harmonize kwa sasa ametulia kabisa kwenye mitandao ya kijamii, haonekani kama ni mtu ambaye ameendelea kulialia kwenye mitandao ya kijamii, haonekani tena akimplease bring me back KAJALA na vitu kama hivyo. Harmonize amekuwa mpole, ameendelea kufanya kazi zake, kafanya show, karudi na akaendelea kuwaonyesha watazamaji kwamba jamani, niko na mpenzi wangu, mwanamke wa maisha yangu KAJALA, ambaye kwa sasa tunaendelea kuzijenga nguzo za penzi letu zizidi kuwa imara zaidi na watu wasiweze kubomoa kile ambacho tunakitengeneza kwa sasa. Moja kati ya penzi ambalo watu wanalizungumza kwamba huenda likawa ni penzi la East Africa, yani kapo yao inaweza ikawa ni kapo ya East Africa nzima, kapo ambayo inaweza ikawa kubwa zaidi, kapo ambayo inaweza ikawa inazungumzwa zaidi na kapo yenye mvuto. Niambie tu kwenye sehemu ya comment tena, unahisi kapo ya Harmonize pamoja na KAJALA ndio kapo pekee yenye mvuto zaidi kwa sasa? Kwa sababu kibongobongo hapa tukitoa mahusiano ambayo yanafahamika kati ya Nandy na Billnass, Harmonize na KAJALA, Niambie nani mwingine, mahusiano gani? Mimi Mars pamoja na Marioo hawajaweka wazi kama wako kwenye mahusiano. Diamondplatnumz hajaweka wazi yupo kwenye mahusiano na nani. Zuchu hajaweka wazi yupo kwenye mahusiano na nani. Rayvanny V Vanny Boy hajulikani yupo kwenye mahusiano na nani, lakini kwa Harmonize tunafahamu yupo na Kajala. Sasa unaweza ukaniambia ni couple ipi hapa Tanzania inaweza ikawa ina compare au ina compete na couple hii ya Harmonize pamoja na Kajala ambao kwa sasa wanazidi kumake headline kwenye mitandao ya kijamii kila kukicha. Tunaona ma surprise yamekuwa mengi, mara huyu kampikia, mara kafanya usafi chumbani. Mambo ni makubwa sana, ingawa vipingamizi vilikuwa ni vingi sana. Of course nakumbuka watu mbalimbali walikuwa wanamshauri Kajala kwamba asiweze kurudiana na Harmonize kutokana na kile ambacho kiliweza kufanyika kipindi cha nyuma. Kila mmoja alikuwa anazungumza la kwake, kila mmoja alitoa maoni yake, lakini mpaka sasa mshindi ni Makonde kutoka Mtwara, Harmonize, ambaye ameamua kuonyesha watu kwamba chochote kile ninaweza kukifanya kwa ajili ya mpenzi wangu. Na hiki ambacho amekifanya sasa Harmonize ni kikubwa zaidi kwa sababu ameamua kuchukua jukumu la kumvisha pete mrembo Kajala ambaye ana mtoto mmoja, lakini pia Harmonize naye ana mtoto mmoja. Kwa hiyo wote wana watoto wa nje ya ndoa. Mpaka saizi Harmonize kakolea, Kajala pia kakolea. Sasa nani zaidi ambaye anaweza akalivunja hili penzi ambalo kwa sasa linaonekana ni penzi ambalo limeimarika kwa kiasi kikubwa sana, penzi ambalo halina mpinzani mpaka sasa? Ni nani ambaye anaweza akawafanya hawa watengane tena? Walitengana na sasa wameungana. Tunaweza tukasema kwamba penzi limetaradadi. Niambie kwenye sehemu ya comment ikiwa ni sahihi kwa Harmonize kumvisha pete Kajala, ni sahihi kwa Harmonize kufunga ndoa na Kajala, ni sahihi kwa Harmonize kwa sasa kuingia kwenye mahusiano ambayo yako serious, kwa sababu tunafahamu ana wakati mrefu sana na ana kipindi kigumu sana cha kuendelea kuipeperusha bendera ya Tanzania, lakini pia kuendelea kufanya vizuri kwenye industry ya muziki ambao kiukweli kila mmoja amekuwa akitia jicho lake pale kwa kile ambacho anakifanya Harmonize. Na kikubwa zaidi tunaona jinsi ambavyo watu wamekuwa wakimshauri baada ya Harmonize kumpa umeneja, kumfanya Kajala au meneja wake. Wengi wamezungumza na mengi yamezungumzwa, lakini still Harmonize amebaki kuwa na yale ambayo yeye anaamini kwamba yako sahihi na yuko sahihi kwa kile ambacho kinaonekana mpaka saizi kwamba meneja wa Harmonize ni Kajala na hawa wengine ambao tumezoea kuwaona kila siku. Jembe ni Jembe, ambaye amekuwa meneja wa Harmonize kwa kipindi kirefu, lakini pia Mjerumani Beauty ambaye naye pia amekuwa ni meneja wa Harmonize kwa kipindi kirefu, lakini pia Chopa. Niambie kwenye sehemu ya comment hapo maoni yako ni yapi, lakini pia kama nilivyokuambia mwanzo usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram ambao tunatumia kama Bongo Touch.